Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa hiyo tuweke hiyo kwenye bracket kwamba wale walioko nyuma yako wanakwenda na wewe sio kwa sababu ya wewe umetangulia tu, lakini wanataraji kwamba unawapeleka mahali kwenye mafanikio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa weka hilo katika nani.
Ni sawa.
Najua utakuwa unaelewa, wala sitaki ingawa najua kabisa ufahamu wako ni mkubwa.
Ndio.
Hiyo sifa hiyo wasema tunakukuza, ngoja nikukuze tena. Kwamba wewe una ufahamu mkubwa, unaelewa maana ya uchaguzi. Sasa huu uchaguzi una mambo mawili. Kuna kushinda na kushindwa.
Na kushindwa.
Umeyatafakari haya mambo mawili?
Wewe unafikiri katika hii miaka 20 ya kuwa Chadema, katika hii miaka zaidi ya 30 ya kuwa kwenye siasa, zaidi ya 30. Mimi nimegombea ubunge mara ya kwanza mwaka 95. Nina miaka 27. Leo nina miaka 57. Unanifahamu? Unafikiri sijatafakari miaka yote hii? Bado sijatafakari kwamba kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa? Unafikiri nimeshindwa mara ngapi?
Kwa hiyo hata hapa uko tayari kushindwa?
Na kwa uliza wewe unafikiri nimeshindwa mara ngapi?
Mara nyingi.
Ili uniulize swali kama nimetafakari au la.
Lakini haikuwa nafasi hii ya uwenyekiti. Kwa sababu point ya Manyota kama nimekosea,
Sijawahi kuwa, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sijawahi kuwa mwenyekiti wa chama. Sijawahi. Unanifahamu?
Ila umekuwa makamu mwenyekiti na mpaka sasa hivi.
Nimekuwa makamu mwenyekiti ndio. Nikishindwa maana yake ni nini? Maana yake nitakuwa sijawahi kuwa mwenyekiti. What's the big deal?
The big deal is.
Nikishindwa nitakuwa sijawahi kuwa mwenyekiti. Kwa nini mnafikiria hiyo itakuwa itanifanya ghafla nipoteze akili yote niseme tuharibu hiki kitu hiki?
Na kwa nini tunafikiri? Wewe ndio unatufikirisha. Kwa sababu mwanzo sisi tunapotafakari
Why?
Ndio.
tunasikiliza hoja zako. Na sasa hivi mimi nadhani hapa watu wengi wanaanza kuwa wanafuatilia, wanaona Tundu Lissu, Tundu Lissu. Watu wako wana nini unasema? Sasa wakati mwingine umekuja kwenye cover unasema kwamba chama kimedhoofu, kuna udhaifu huu, kuna udhaifu B, kuna udhaifu C, na kuja kukiimarisha chama, najenga misingi upya na nini. Hayo ndo maneno ambayo mara nyingi umekuwa
Asante, asante. Hayo maneno ni ya ajabu kiasi gani?
Hayana ajabu isipokuwa
Ni maneno ya sisi ni chama cha Mungu asiyekosea.
sasa nisikilize hoja yangu, namalizia tu kidogo kwamba kwenye hiyo hiyo ambayo sisi si miungu, pap Tundu Lissu hatoboi na kweli hujatoboa.
Hajatoboa.
Sasa je, utaendelea kusafiria jahazi lile lile ambalo kwa sasa hivi unaliona kama limetoboka?
Kwa nini nisisafirie? Kwa nini mnafikiria kwamba ni either my way or the highway, wanavyosema wazungu? Kwa nini mnafikiria kwamba lazima nishinde? Nani aliyewaambia hivyo? Nani aliyewaambia kwamba akishindwa ataondoka? Mimi sikuzaliwa ili nije kuwa mwenyekiti wa Chadema. In fact sikuzaliwa kuja kuwa mbunge wala kitu chochote. Haya yametokea katika cause ya maisha. Unanifahamu?
Naam.
Katika cause ya maisha ya kisiasa, harakati za kisiasa. Nimeshashindwa uchaguzi. Niligombea 95 nikashindwa. Unanifahamu? Niligombea 2020 nikashindwa. Pamoja na uchafu wote ule, lakini ndio kushindwa. Maisha ya kuendelea. Kwa nini mnafikiri? Kwa nini mnapandikiza hii fikra kwamba akishindwa ataondoka?
Ataondoka.
Halafu hilo swali hilo ndio nasema hilo swali hilo ukitaka kujua tu kwamba mna mrengo fulani, hilo swali hilo hakuna anayeuliza juu ya Mbowe.
Wameshaondoka kina Lowassa, wameondoka kina Maalim Seif.
You assume lazima atashinda. Why? Kwa nini mna assume kwamba ni lazima atashinda?
Hakuna aliyeassume.
Kwa
Ila sisi
Mwanzo
nini hakuna? Mimi nasema sijasikia mtu yeyote.
point iliyopo, point,
Sijasikia mtu yeyote akisema hivi, akimuuliza Mheshimiwa Mbowe kwamba ukishindwa mwenyekiti Ukishindwa na makamu wako utafanya nini?
ndio.
Utaondoka kwenye chama?
Kwa tathmini ambayo nimeifanya mimi, kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia posti ambazo tunaweka, inaonekana una nafasi kubwa sana kushinda.
Ndio.
Nafasi kubwa sana ya kushinda.
Lakini hapa mnachoniambia hapa ni kwamba
Tunakuuliza kwa sababu lazima tuulize maswali yote, yani kwa nafasi yote
Na ndio nafasi tuliyoipata. Na kwa mfano jana, ngoja mkumbushe. Jana sisi tulimpa ushindi.
kwenye kamati.
Na nitakutumia hiyo clip. Tulikupa ushindi na tukakupa kazi nne ambazo utakuja kukuuliza, ambazo utakutana nazo baada ya kuwa umeshinda.
Ndio vitu ambavyo vinakusubiri.
Sasa
Tumezijadili vizuri na hata ukiingia kwenye mitandao watu wamezitazama vizuri. Kwa hiyo sisi leo tunakula ugali nyumbani kwako, sitaki sisi tule ugali wa Mbowe wakati yuko mbali mheshimiwa.
Tuendelee bwana.
Sawa.
Tuendelee.
Mimi nataka kwanza ili kwa sababu muda ndio anaingia Master Stambuli.
Tuendelee.
Wakati anaingia Master Stambuli, nataka nikuulize swali. Sasa.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.